Hatari sana.
Maeneo haya na sisi ambao
Huyu naye msafiri au
Tuko vizuri na nilikuwa naona nitachelewa kuhojiwa, nichukue nafasi hii kuisogelea Clouds.
Ndio.
unajisogeza?
Nimeona nijisogeze kwa sababu fursa inakimbiliwa.
Hii umetokea wapi na hiyo boda boda? Hii boda boda au pikipiki?
Kwanza nashukuru. Hapana, hii huwezi kuita pikipiki wala bodaboda, hii inaitwa mashine ya barabarani ya mtalii wa ndani. Nishazunguka mikoa karibu yote Tanzania na sasa nimepita hapa nikaona sio vema kupitiliza, nipite kuwaonyesha watu kazi kubwa inayoendelea hapa kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center ambapo mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi Taifa unafanyika hapa.
Umebadilisha kabila?
Hapana.
Kwa nini imeandikwa ile Bogora?
Hii ni kwa sababu ya kuenzi makabila. Unajua nchi sasa hivi sisi hatubagui makabila. Unasikia wakina Mgaya, wakina Lwegobora, wakina Masawe, sio wakina nani, wote ni familia moja.
Wakina mkandamizaji.
Familia moja.
Ndio.
Wakina Sasari, familia moja.
Kama mashine kama hii hapa shilingi ngapi?
Hii kwa kweli ni zaidi ya milioni 80 kuipata mpya, lakini mara nyingi wengi wananunuaga used ambazo ni milioni 50.
Ah.
Tunasikia mlio wake. Sasa vyama vingine wanazo pikipiki, lakini haziwezi kuwa na mlio huu.
Eh.
Huwezi kusikia mlio kwenye chama chochote kingine.
Eh.
Peke yake ndani ya Chama cha Mapinduzi ukipiga vitu vinalia na anaitwa Gabo.
Pige wako kusikii vizuri.
Au
Kama unamuuliza
Gabo ni kwa upige round.
Hapana.
Tutabadilisha karakta kwenye movie mpya.
Pikipiki full tanki.
Sasa tuko kwenye Chama cha Mapinduzi bwana wale. Nani anatembelea hapa mafuta ya kupima full tank? Mzee Mbembe.
Nakubali kabisa. Safi.
Unanipitaje Mzee Mbembe? Tuko live hapa.
Niambie, mambo vipi?
Poa, uko vizuri lakini.
Uko poa?
Mambo yako?
Mzee Mbembe.
Ni wewe.
Mzee Mbembe.
Unaona uko na CCM.
CCM oye! Oye! Bana, mnaona timu ya wasanii.
Kamanda, heri ya mwaka mpya.
Na yupo kijana ambaye jina lake lilileta utata siku sio nyingi, lakini bado anatumia Steve Nyerere.
Unaendeleaje? Steve njoo bwana Steve. Njoo ujibu tu mara mzee. Njoo.
Na wengi wamekuwa wakijiuliza mama ongea na mwanao, yale mambo makubwa, mara wametoa pikipiki, mara wametoa magari, mara wametoa mabaskeli.
Njoo Kwani hapa wewe Steve hawezi kupanda kaongelea hapa?
Hapana, atavunja. Atavunja. Huyu ni mfupi hivi lakini ndani ni vyuma. Steve Nyerere, watu wanajiuliza yale mapikipiki unayogawa kwenye mama ongea na mwanao yale unayapata wapi wewe?
Ni awamu ya sita Dr. Samia imeamua kumhakikishia mlemavu kwamba ana nafasi, ana juhudi na ana uwezo na asikate tamaa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, na kesho kutwa nitagawa zingine 500 kwa ajili ya makundi ya watu maalum wenye ulemavu ambao makundi haya yanahitaji uhitaji.
Sema.
Dr. Samia kayaangalia kwa jicho la kulia na kushoto.
Lakini wewe umehudhuria huu mkutano na umeshahudhuria mikutano mingine, umeiona vile ilivyo, unauzungumziaje huu mkutano mwanawani wa mwaka huu?
Yes. Huu unaitwa mwana ukome, haijawahi kutokea.
Mwana ukome.
Yeah.
Amesema Steve Nyerere, mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ni mwana ukome. Wamekomesha.
Wamekomesha. Hii yani hii CCM imeonyesha jinsi gani uhodari, imeonyesha jinsi gani ukakamavu, lakini na ubunifu vile vile. Mkutano huu tumeupa jina Mwana Ukome.
Asante.
Mpepo unasema?
Mimi nasema hivi, ndio tumekuja sasa, tupo hapa Dodoma. Dodoma sasa hivi imeshamili na tumekuja kuangalia mkutano mkuu, mkutano maalumu. Huu mkutano ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan anakuja kumchagua au anakuja kumchagua makamu mwenyekiti.
Alafu TJ, mzee mwongo mwongo huyu alisemaga amemfundisha madrasa mzee Mwinyi.
Na nikwambie kitu kingine, tumekuja
Unasema huyu mzee?
Huyu mwongo mwongo huyu alisema rais wa Zanzibar mimi nimemfundisha madrasa.
Wewe wacha wewe. Wewe wacha mambo, wacha mambo.
Mwongo mwongo sana.
Haya.
Tuko tunasonga bwana wane.
Basi.